Thank you.
Haya, haya, asante sana.
Haya, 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 haya.
Asante.
Tharaka hoye! Tharaka hoye! Antu metu ma Tharaka mugeni. Mugeni kairi. Murungu ni mwega. Na hĩndĩ ciothe. Hebu tusalimiane kwa hewa tutam, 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 tutam. Kama vile umeelezwa, mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Mwengi Mutuse, ni mbunge wa Kibwezi. Na hapa tulipo Mukothima, nilikuja hapa wakati Murugara alikuwa anapumzisha mama yake, tukasalimiana na nyinyi. Juzi tumekuwa pale Shiagarika, tukasalimiana na nyinyi. Na leo Mungu vile vile ametunuku, tumekuja hapa tena. Nataka nijue kama nyinyi mnatukaribisha hapa kwenu. Mnatukaribisha, mtukaribishi? Tumefurahi sana. Halo. Tumefurahi sana kufika hapa. Tumefika hapa kwa mwaliko ya ndugu yetu GG. Kama vile mnajua katika bunge, mimi na George Gitonga Murugara mbunge wenu tuko kwa kamati moja. Yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya sheria katika bunge na mimi ndio naibu mwenyekiti wake. Na kwa hivyo nimekuja hapa vile vile kwa sababu yeye ni mdosi yangu. Nimekuja na salamu za watu wa kutoka Kibwezi, watu wa kutoka Machakos na watu wa kutoka Makueni. Mmepokea hiyo salamu? Mmepokea hiyo salamu? Na nimesikiza vile mlikuwa mmeongea. Na nataka nikubaliane na nyinyi watu ya Mukothima kwamba Profesa Kindiki ni 4 term. Nyinyi mnataka Profesa Kindiki akuwe 4 term. Term mbili akiwa naibu wa rais chini ya Rais William Samoei Ruto. Alafu pale mbeleni mwaka ya 2032 tumfanye bosi ya nchi ya Kenya. Mnataka twende namna hiyo ama mtaki twende namna hiyo? Na ndio hiyo ifanyike, niseme nisiseme? Ndio hiyo ifanyike. Lazima hapa Tharaka na Kenya mzima William Ruto apate term ya pili 2027, ndio mtoto wetu Kithure Kindiki huko mbeleni aweze kuendelea. Nyinyi mtapatia William Ruto term ya pili? Nyinyi mtapatia William Ruto term ya pili? Wale wanasema William Ruto two term, two term, two term, two term, two term. Na tunasema William Ruto apate term ya pili kwa sababu nyinyi watu ya Tharaka mnajua huko mbeleni rais alikuwa na naibu ambaye alikuwa ni kisirani. Akiamka asubuhi anaota mambo ya ukabila. Saa 7 ikifika anaota mambo ya chuki. Jioni ikifika ni madharau na kisirani. Ndio sisi kama wabunge tukasema Kenya haiwezi kuwa na naibu wa rais ambaye kazi yake ni kugawa Wakenya. Huyo jamaa tukamuondoa na rais akapeleka macho yake hapa Tharaka, akapatia mtoto wa Tharaka Profesa Kithure Kindiki awe naibu wa rais katika Kenya mzima. Je, rais alifanya vizuri, alifanya vibaya? Alifanya vizuri, alifanya vibaya? Na ndio maana tumekuja hapa tuseme kwamba wakati wa siasa ya ukabila umepitwa na wakati. Wakati wa siasa ya chuki umepitwa na wakati. Wakati uliopo ni wakati wa kuunganisha Wakenya wote. Na tunataka kumshukuru naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki kwa sababu kwa zile siku ambazo amekuwa naibu wa rais, amekuwa ni naibu wa rais wa kupatanisha makabila yote ya Kenya. Amekuwa ni naibu wa rais wa kumsaidia rais kufanya kazi. Tangu Kithure Kindiki aingie kwa kiti, nyinyi mumeona rais ameanza kufanya kazi. Kweli si kweli? Kwa sababu pale mbeleni ilikuwa ni fitina. Pale mbeleni rais alikuwa na stress. Sasa huyu mtoto wenu Profesa Kithure Kindiki anamsaidia kazi. Hivi tunavyoongea katika Kenya mzima barabara zinajengwa kwa sababu Kindiki anasaidia rais. Nyinyi mmeshuhudia barabara zikijengwa. Hivi tunavyoongea katika Kenya mzima mambo ya masomo, mambo ya kuajiri walimu, mambo ya JSS na hata maneno ya vyuo vikuu inaendelea kwa sababu rais ako na naibu ambaye anamsaidia kazi. Mnataka tuendelee na kazi ama mnataka kazi ya fitina? Nyinyi mnataka maendeleo ama mnataka fitina? Tuliahidi Wakenya kwamba tutaunganisha stima katika kila kijiji. Tukakuwa na naibu wa rais ambaye kazi yake ilikuwa ni kupatia rais stress. Sasa chini ya Profesa Kithure Kindiki, nyinyi watu ya hapa Tharaka ni shuhuda kwamba stima imeanza kuunganishwa katika kila kijiji. Kweli si kweli? Hata tumekuja hapa Tharaka mara kwa mara kuchangia kina mama, kuchangia vijana, kwa sababu kazi ambayo tunataka kufanya ni ya kuinua wale ambao wako chini waweze kwenda juu. Mnataka tuendelee na hii kazi ama mnataka turudi mambo ya fitina?
Mnataka turudi hii kazi ama mnataka tuendelee na mambo ya fitina? Na ndiyo maana nataka niwaulize nyinyi watu ya Tharaka, wale tuko hapa tuko wengi, lakini nataka niwatume katika vijiji kila mahali muongee na watu, muwaambie kwamba tukipima hewa katika Kenya mzima, kutoka pwani kupitia huko Nyanza kwenda Western huko kwa kina Weta, Kenya mzima imeamua kwamba inataka rais mchapakazi William Ruto aendelee, ndio huko mbeleni mambo ya Kenya iweze kuwa sawa. Nyinyi mtaeneza hiyo habari? Nyinyi mtaeneza hiyo habari? Na ndio maana pia tumeongea na profesa tukamwambia watu ya Tharaka, watu ya Mwingi, watu ya Makueni, sisi ni watu sawa. Hapa mnalima ndoroko, kweli si kweli? Hapa mnalima mwere, kweli si kweli? Si mnalima hiyo yote, hata njugu mnalima hapa. Ndio maana tumesema kama vile mkulima wa kahawa anapewa pesa na serikali kujisaidia katika ukulima wake, mkulima mwenye ako Tharaka, mkulima mwenye ako Kitui, anapanda mwere, anapanda njugu, anapanda hizo zingine zote, vile vile asaidiwe na serikali, ndio Kenya iweze kuwa ni Kenya ambayo sisi sote tunaendelea mbele. Na hiyo yote inaongozwa na mtoto wenu anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Mnataka turudi hapa tena? Mnataka turudi hapa tena? Si mnajua ule mtu wakati alileta shida mimi ndio niliweka ile maneno. Nyinyi ni marafiki si marafiki? Lakini niko na deni na nyinyi. Halo, niseme nisiseme? Unajua wakati nilikuja hapa mliniambia mtanipanga. Mnakumbuka mliniambia mtanipanga? Mkaniambia mtanipanga. Sasa leo nimekuja nikiwa tayari. Nataka mnionyeshe vile mmenipanga. Nataka nitembee na mtu, nitapata sitapata? Mumenipanga hamjanipanga? Lakini hata nikiwa na deni na nyinyi niwashukuru. Niwashukuru nisiwashukuru? Kwa sababu nimesikia halo, nimesikia hapa mmezaa watoto wengine wameitwa Mwengi. Mmezaa watoto wengine wameitwa Mutuse. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo niwaahidi kwamba tunataka tutembee pamoja, tuunganishe nchi ya Kenya, na niwaulize kwa heshima kama vile mmeulizwa mbeleni, mkae kwa amani. Nyinyi muko na GG, vile vile tuko na Kareke na wale wengine wote, na ni viongozi wetu, ama namna gani? Tukae huko mbeleni, tutajipanga, ama namna gani? Kwa sababu ile tunaangalia ni ile kubwa. Tuko na ndovu hapa, naibu wa rais, ama namna gani? Wakati tuko na ndovu, hata dikidiki ikipita hakuna shida. Mnanielewa ama mnielewi? Ndio tusonge pamoja.
Haya.
Halo.
Haya.
Na nyinyi mmekula pesa yangu sana, lakini leo lazima pia nitoe. Nitoe nisitoe? Nitoe ama nisitoe? Nirudi hapa tena ama nisirudi? Tumekubaliana ni mambo na two term ya William Ruto na four term ya Profesa Kithure Kindiki. Nyinyi mtatengeneza urafiki Kenya mzima, ndio tuweze kutembea safari hiyo. Bas, mimi pia niko kwa hiyo safari. Hebu nionyesheni two term, two term, two term, two term, two term, two term.
Haya.
Asanteni sana na Mungu awabariki. Pia mimi nimewaletea shilingi 100,000. Asante sana.
Makofi kwanza, ngoja. Haya, ndio huyo. Umeitisha hajaitisha? Si ana, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio. Haya, ndio huyo, ndio huyo. Enda na yeye sasa. Enda na yeye. Enda na yeye. Wewe unaacha bibi wewe. Haya. Hii imeenda hii. Haya. Tharaka oye! Ngoja, ngoja. Tumalize ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Pesa imetosha, imetosha. Bado mnataka kusikia viongozi wengine? Kabla viongozi wengine hawajakuja hapa, tuko na PS Muthoni, wapi makofi yake tafadhali? Hapa tuko na PS Betsy, wapi makofi kutoka hapa nyumbani?